Amekuwa kama muziki wa rege sasa, kwamba hauwezi kuzuilika. GM Machine George Mpole anatumbukiza goli la 14 kimiani msimu huu. Alikimbizwa mtu mashariki mwa uwanja kwenye open space. Edmund George bwana mdogo akafanya kazi ya ziada ya kumtingisha yule Sergei Pascual, kisha akaitoa V ndani ya final third, ikawapiga ni kupige. Kama ni mfungaji ni mfungaji, tunaukijua ni kama baisikeli umejua. George Mpole akakutana nayo, anaisukuma kambani. Geita Gold 1 Simba 0. Msikilizaji wa TBC Taifa, dakika ya 20 kipindi cha kwanza.
Ni dhahir shahiri mpira ule alistahili George Mpole kufunga goli kwa sababu nilichokiona ni discipline mbovu ya ukabaji kwa timu ya Simba, kwa sababu ngoma imepigwa wide ikaenda pale, namba 2 Shomari Kapombe akakawia kwenda kufanya marking, amepigwa chenga kidogo. George Mpole kama yupo kama hataki vile, akapiga mpira the far end kule ambako kwenye engo ya mwisho kule ambayo ingelikuwa ni ngumu sana kwa golikipa wa Simba huyu golikipa wa Simba Kakolanya hakuweza kuiona hiyo ngoma. Lakini ukiangalia mpenzi msikilizaji wa TBC Taifa, timu ya Simba ni kama haiko uwanjani kabisa, inaonyesha kama ni wachezaji ile physical fitness sioni, na pengine ni ukosefu wa Inonga ambaye ndio mtaalamu wa kuweza kuchota ile mipira ambayo ni stopper, hayupo leo. Kwa hiyo hiyo combination kati ya Wawa na huyu Mjaluo Achieng naona haijawa nzuri vizuri, lakini vile vile Simba anapata sehemu ya kuweza kuingia ku penetrate through katika goli la timu ya Geita Gold, lakini wakifika pale wanafanya fumbling, unapata fumbling in the goal mouth wanaita wataalam. Goli liko hapa wazi, lakini wanashindwa kusukuma mpira. Kwako Oscar Urasa.
Asante sana Moses Matthew. Geita Gold 1, msikilizaji wa TBC Taifa. Ile GM niloisema machine sio George Mpole, ni goal machine Mpole. Yanaziweka tu, hajali wala nini wala haringi George Mpole. Wakati huo Shomari Kapombe, shughuli imekuwa nzito kwa upande wake, akitolewa nje kwa msaada. Kibudi, Kibu Denga, Kibu Dennis. Dakika 28 kipindi cha kwanza, naambia Geita haiwezekani. Simba sisi, Simba halali wanawinda kimya kimya. Powerful header Khomeini Abubakar, licha ya futi 6 alizokuwa nazo, amesikia ngoma ikitikisika kwenye roof of the net, top of the corner.
Poor marking defense line ya timu ya Geita Gold ambao wameshindwa kufanya backline coverage na kumwacha Kibu Dennis akaenda free header, akaenda moja kwa moja direct head ambayo imekwenda moja kwa moja ndani ya wavu, huku wakiwa wanamwangalia huku Boko wao wameconcentrate na Boko, kumbe Kibu Dennis alikuwa nyuma ya Boko ameruka. Ni makosa makubwa sana kwa mchezaji wote ukiwa defender, unamruhusu mshambuliaji anakwenda free header, anakwenda airborne, alafu akapiga direct shoot ambayo ilikuwa moja kwa moja ndani ya net. Kwako Oscar Urasa.
1-1, Rastafarian man Kibu Dennis, Kibu D, Kibu Denga, nyota imetekata kwenye kuzifumania nyavu. Hii itakuwa mechi ya 5 mfululizo anaziweka. Imepigwa powerful header, unaweza kufikiri amerusha mkuki kwenye roof of the net kule juu, kama ni nyumba ameipiga kwenye ceiling board kule. Abubakar Khomeini amebaki kama vile anaitamani, lakini mwili udhaifu, nafsi radhi.
Amekwenda kama vile juzi alifunga goli Mayele, Kala la Fiso Mayele alivyokwenda aligeuka naka na moja kwa moja kwani kama risasi, na Kibu Dennis amejibu kwa kupiga shuti la kichwa ambalo kwa kweli very fantastic play na kwa kweli in the net. Kwa hiyo ipo haja ya backline coverage kuwa makini sana, eyes on the ball, lakini vile vile man to man police marking. Kwako Oscar Urasa.